Yes, moja ya story katika dirisha hili la usajili inawahusu Young Africans. Yes, kwa mujibu wa mwandishi miongoni mwa waandishi nguli kutoka Afrika Kusini, huyo ni Lawrence Kola. Yeye ameweka wazi kwamba klabu ya Young Africans inahitaji huduma ya mshambuliaji wa Sekhukhune United Andy Bobwa Boyeli. Yes, huyu ni mshambuliaji wa mwisho kwa maana ya nambari 9. Na hapana shaka Yanga wanahitaji huduma yake kwa ajili ya kuboresha katika safu yao ya ushambuliaji. Kumbukwe Yanga wana picha kubwa na msimu ujao, hususan katika anga la kimataifa ili waweze kufanya vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika ambao wanashiriki. Hivyo wamekuwa wakiboresha kikosi chao, na miongoni mwa maeneo ambayo wanakwenda kuboresha ni katika nambari 9, mshambuliaji wa mwisho. So far tunapozungumza, wanaye Clement Mzize, wanaye Prince Dube, lakini hawana uhakika kama mpaka mwisho wa dirisha hili la usajili kama wataendelea kusalia na Clement Mzize ambaye anawindwa maeneo mbalimbali. Hivyo huenda akabakia Prince Dube peke yake, lakini hata kama Mzize atakuwepo, Dube atakuwepo, basi wanahitaji nambari 9 mwingine ambaye anaweza kuboresha safu hiyo ya ushambuliaji. Na hapa karibuni kulikuwa kuna taarifa ya kuhitajika kwa Jonathan Sowah kutoka Singida Black Stars ambaye kimsingi mpaka sasa Singida wameonesha kutokuwa na nia ya kumwachia mshambuliaji huyo. Licha kwamba Singida wapo sokoni kwa sasa wanatafuta striker mwingine, endapo watapata striker mwenye ubora zaidi, basi huenda dili ya Sowah ikafanikiwa, lakini tofauti na hapo huenda mambo yakaenda tofauti. But so far tunakwenda kumwangalia Andy Bobwa Boyeli. Huyu ni nyota ambaye kwa mujibu wa Lawrence Kola anahitajika na kikosi hicho cha Young Africans. Ni nyota wa aina gani? Ndio dhumuni la session hii. Tunakwenda kumwangalia Andy Bobwa Boyeli. Huyu ni nyota wa kimataifa wa DRC, DR Congo ndiko ambako anatokea, umri wa miaka 24. Yes, ni mshambuliaji wa mwisho nambari 9 ambaye anakipiga kwenye kikosi cha Sekhukhune United. Sekhukhune United ya Afrika Kusini ndiko ambako anacheza. Wasifu wake uko vipi ndani ya msimu huu wa ligi kuu ya Afrika Kusini akiwa na Sekhukhune United? Amenet, hii ni 2024-25, kwa maana msimu ambao umemalizika, amefunga magoli 6 ndani ya Sekhukhune United. Ikumbukwe ligi kuu ya Afrika Kusini, kinara wa upachikaji mabao amefunga mabao 16. Huyo ni Lucas Ribeiro kutoka Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo yeye amefunga magoli 6. Of course ni miongoni mwa ligi ngumu kupachika mabao, kupata double digits, yani kufunga kuanzia goli 10 kwenda mbele, ni miongoni mwa ligi ngumu, basi ni ligi ya Afrika Kusini. Kwa hiyo akiwa na Sekhukhune United amefunga hizi goli 6. Lakini kabla ya hapo kulikuwa kuna maisha chini yake. Ametokea wapi? Ukubwa wake uko vipi? Tukirudi nyuma kabisa, tukianza akiwa kwao DR Congo ndiko ambako ametokea. Amecheza katika klabu mbili pale DRC akiwa na umri mdogo kabisa. Amecheza AS Rangers ya kule DR Congo, lakini baadaye akaenda kucheza kikosi cha Saint Louis Lupopo ya Lubumbashi huko huko DR Congo. Alivyotoka Lubumbashi akaenda Zambia kujiunga na kikosi cha Chambishi, yes, ambacho kinashiriki ligi kuu ya Zambia. Kwenye season 2 alicheza, performance ilikuwa nzuri ya kuridhisha, uwezo wake wa kufunga, muonekano wake, ile body morphology ikawavutia Power Dynamos. Sasa Power Dynamos walimchukua Boyeli, Dynamos walimchukua Boyeli kama replacement ya Kennedy Musonda ambaye alikuwa ametimka na kwenda kujiunga na kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo Boyeli baada ya kuingia Power Dynamos katika season ya 2022-23 hapa alifunga magoli 18 ikiwa ndo season yake ya kwanza akiwa ndani ya Power Dynamos. Alifunga magoli 18. Mwishoni wa msimu akawa top scorer, mfungaji bora wa ligi kuu ya Zambia.
Na mabao 18. Lakini katika season hii hii, kutokana na kiwango bora ambacho amekionyesha, akashinda tuzo ya MVP, Most Valuable Player, mchezaji bora wa ligi kuu ya Zambia. Yes, hiyo tuzo akawa ameshinda yeye. Lakini baada ya kumaliza season hii 22-23, akaingia season ya pili ambayo ni 23-24. Ndani ya season hii mambo ya kwenda vizuri sana, alifunga tu magoli 8 na alikuwa na injury almost duru la kwanza la ligi kwa idadi nyingi ya mechi ya kupata nafasi ya kucheza. Alifunga magoli 8. Kinara wa msimu huu alikuwa ni Fred Michael Koublan. Yes, tutakumbuka mshambuliaji ambaye alitoka Green Buffalo baadaye akaenda kujiunga na